Yo, back to the stage hipo ya Jux ambaye tayari ameweza kurudi rasmi kwa mashabiki zake na kuambia oi, tayari kila ambacho amekisubiria kwa wakati na kimepikwa na kimeiva kwa wakati. Sasa this time around Juma Jux ameamua kuwa surprise zeni mashabiki zake kwa kila ambacho anakiita kipepeo. Utakumbuka zaidi Juma Jux kwa miezi kadhaa hivi, almost miezi mitano sita, alikuwa amekaa kimya baada ya kuachia track yake ya mwisho ya Seaboard na kuifanyia visualizer. Sasa this time around Juma Jux ameibuka tena na solo artist kama track yake ambayo ameimba yeye kama yeye, hajamshirikisha mtu mle ndani, yupo yeye kama yeye akiyasifia mapenzi. Na kitu ambacho kinavutia zaidi ni namna ambavyo Juma Jux ameonyesha namna fulani hivi ambavyo muziki wa hisia wa mapenzi namna gani ambavyo inabidi uimbwe. Na utakumbuka zaidi mara ya mwisho kumuona Jux kwenye kuwa pia ilikuwa ni 2026 Aprili, baada ya kushirikishwa na Diamond Platnumz katika track lao la Joy, miongoni mwa track ambao right now ina zaidi ya ticket views milioni 13 pale mjini YouTube, na ni miongoni mwa hit ambayo imefanya makubwa pale nchini Nigeria so far. Equate miongoni mwa track ambayo tuli nao inazidi kusumbua kwenye vichwa vya watu wa burudani zaidi. Na utakumbuka zaidi Jux alikaa kimya for months, au sio bwana? Sasa this time Jux ameona sio kinyonge, amekuja na track ambayo inaitwa Kipepeo na amesema kuwa tayari kila kitu kimekamilika, kilichobakia ni kuwa released out, ambapo ataitoa usiku huu. Imagine. Yes, pale IG amekata clip video ambayo imemuonesha akidansi ile challenge ya ngoma yake mpya na kuandika hivi: uzito wa penzi lako hauwezi kupima, and then akaweka out at midnight East Africa, and then akaweka Kipepeo challenge active. Track ni Kipepeo na tayari mashabiki wamejaa kwenye uwanja wa comment section, huku wengine wakimpongeza na kusema kuwa amekuja kuwafuta jasho. Yes, namna ambavyo Jux amerudi zaidi katika kiwanda cha muziki, hajapiga mkwara wala swags. Kazi juu ya kazi, big time, big info. Yes, Champagne Papi, big tune, big info yake Juma Jux away from Dar es Salaam, Tanzania, mtoto mama Kizimkazi. Namna hivyo amefunga katika The Rain Media hii hapa, ambavyo tunahakikisha kuwa tunakuhabarisha na kukutuni kile ambacho kinazidi kupop kwenye nafasi ya burudani, ambapo ukisubscribe, comment, ukashare utazidi kuwa kwanza kupata vitu vyetu kama hivi hapa, ambapo muda wote Ruge the Great ilikuwa nyuma ya kipaza, nyuma ya hiti. Ukienda pale IG ukanifollow kama Ruge the Great, nami nitakufollow back pia, and then kila kitu kitakuwa kama ligado kama libia. Lakini ukitufollow kama The Rain Media, na sisi tutakuhakikishia unapata kila info ambapo ina drop kutoka ndani na nje ya bara la Afrika. One more time.